Jukwaa la Vijana Klabu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Nichukue nafasi hii kukaribisha katika Jukwaa la Vijana Klabu, jukwaa ambalo linawakutanisha vijana kutoka nyanja zote wakiwa wanazungumzia kile ambacho wanachokifanya. Leo hii katika kipindi cha Vijana Klabu tuko maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam. Tunazungumza na kijana huyu, ni mwalimu wa biashara. Ni kwa namna gani ni mwalimu wa biashara? Kijana, nakusii niazime muda wako mpaka tamati ya kipindi hiki uweze kujifunza kile ambacho tunakwenda kuzungumza na kijana huyu. Hakika hutatoka bure. Kuna kitu ambacho utatoka nacho kitakusaidia wewe kutoka pale ulipo na kupiga hatua kwa kile ambacho unachokifanya. La kwangu jina ni Edvesta Tarimo, makinika nami. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekutambulisha tangu awali, mgeni wangu tayari ninaye studio. Na kwa kuanza tu tuanze kufahamu majina yake, yeye ni nani na elimu yake ni kidato cha ngapi, na pengine ni kitu gani ambacho kimemsukuma kuweza kufanya hiki ambacho anachokifanya. Karibu sana katika kipindi.
Asante sana.
Mtazamaji angependa kufahamu majina yako na utuambie kila ambacho unachokifanya hasa.
Mimi kwa majina naitwa Godwin Mtenga, lakini zaidi company name nimekuwa nikitumia jina la AfriDigital, na hii ndio limekuwa jina la kibiashara ambalo limefahamika zaidi katika mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho tumekuwa tukikifanya.
Huyo Godwin ambaye nazungumza naye ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu ambaye zaidi nimejikita katika fursa zilizopo katika mitandao ya kijamii na zaidi nimekuwa mwalimu wa biashara, lakini kwa asilimia kubwa nimekuwa nikitoa mwongozo kwa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya kazi zao kupitia mitandao ya kijamii.
Ili jina mwalimu wa biashara limekuja kujaje? Na kwanza kabla ya kufahamu kwamba ili jina la mwalimu wa biashara tufahamu kwa uchache, si vibaya mtazamaji akafahamu pengine elimu yako, maana kuna wengine ambao wanasita kufanya kitu, wanasema mimi siwezi kufanya kitu hiki kwa sababu pengine ya elimu.
Mimi ni mhitimu wa chuo kikuu na degree katika upande wa jiografia na mazingira, lakini katika nchi yetu ya Tanzania kwa sasa zaidi wamekuwa wakihamasisha hasa vijana kujikwamua katika sekta binafsi. Na mimi katika sekta ambayo nimeona napaswa kuwekeza ni sekta ya biashara mtandaoni, ambako nimeifanya kwa muda wa miaka 6, na kiukweli ni biashara ambayo nimeona ikinisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia imekuwa ikiwasogeza hata watu ambao nimekuwa nikiwafundisha kwa namna gani ambavyo wanapaswa kuziona fursa zilizopo mtandaoni, lakini vile vile kwa wale ambao wameona fursa ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuendesha biashara zao kupata faida kubwa.
Wewe moja kwa moja umejiajiri kupitia mitandao ya kijamii kama ambavyo umezungumza. Tufahamu sasa ni kipi ambacho kilikufanya wewe ukajiajiri moja kwa moja pasina kuhangaika kutafuta masuala ya ajira?
Sawa, mimi kwanza kabla ya yote nilifanikiwa kujiajiri hata kabla sijamaliza shule. Kwa sababu mimi nilianza kuiona fursa toka nikiwa chuo mwaka wa kwanza, ambako ilikuwa ni mwaka 2017 ndo nilifanikiwa kuona hizi fursa mtandaoni. Na kupitia kujifunza vitu mbalimbali katika mitandao ya kijamii na kuona kwamba namna gani naweza nikatengeneza kipato, na ndo nilifanikiwa kujikita, kwani ni kazi ambayo tayari ilikuwa ishanifanikisha kupata kiwango kikubwa cha fedha hata kabla sijamaliza chuo, na ndio maana nilipo amaliza chuo niliamua nijikite moja kwa moja kwenye swala la mitandao ya kijamii.
70% ya watu wote kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ni vijana wenye umri chini ya miaka 35. Lakini pia inaonekana kwamba vijana hao hao ndio nguvu kazi ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini kuna vijana wengi ambao hawana ajira, wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweza kujikwamua kiuchumi. Unafikiri ni kitu gani ambacho hao vijana waweze kufanya ili waweze kuwa na maendeleo endelevu kwa manufaa ya wao binafsi na taifa lao kwa ujumla, pasina kuanza kulalamika kwamba masuala ya ajira, ambao kitu kweli tunaona kwamba swala la ajira ni changamoto kwa hawa vijana?
Sawa, unajua changamoto kubwa ambayo ipo hasa kwa vijana wa Kitanzania, wengi wao wanaishi lakini hawajui kwamba ni ndoto gani ambazo wanatakiwa kuzipambania katika maisha yao. Sisi mara nyingi tunapenda kusikiliza simulizi za watu waliofanikiwa. Tunapenda kusikiliza kwamba fulani katengeneza utajiri, fulani kafanya kitu fulani, lakini vile vile tumekuwa hata wepesi sana wa kukosoa. Pale tunapoona mtu kafanikiwa, mara nyingi nadhani story unazisikia mtaani kwamba huyu kapata utajiri lakini sio kwa njia ambazo ni halali, huyu kafanya kitu lakini hakupaswa kufanya hivi. Lakini sisi wenyewe hatutaki kujikita ama kufanya tafiti ya sekta ambazo zinaweza zikatusaidia kwa ajili ya kupata Vipato vikubwa. Kwa ujumla, wapo vijana wengi ambao wamefanikiwa katika sekta mbalimbali, sio mitandao tu. Kuna ambao wamefanikiwa katika kilimo, kuna ambao wamefanikiwa katika biashara kama ambavyo tunaona watu wengine wanafanya, lakini kuna watu wengine wamefanikiwa. Ziko sehemu nyingi sana ambazo mtu anaweza akafanya kitu, lakini changamoto kubwa zaidi ya vijana ni kuto kulitambua lengo kwamba unataka kufanya nini, unataka kuanzia wapi, si unanielewa?
Nimekufahamu.
Kwa kitu kabisa cha kwanza ambacho kinatakiwa kijana aanze kukifanya ni kujua kwamba yeye anataka kuishi kwa ajili ya lengo gani. Mimi nimefanikiwa kuishi katika mtandao kwa miaka 6. Sio kwamba nimekuwa sipitii changamoto, sio kwamba kila siku imekuwa ni siku ya kupata tu, lakini kitu ambacho kinafanya nizidi kuishi hapa ni kwa sababu naona kwamba hii kazi naifanya bado napaswa kuifanyia vitu vingi, na ndio maana kila kukicha zaidi tumekuwa tukijifunza na kutengeneza namna ya kuweza kujiboresha katika kazi ambazo sisi tunazifanya.
Mitandao ya kijamii, tuseme kwamba teknolojia imetufanya tumekuwa kijiji, na mitandao ya kijamii hiyo hiyo imeweza kuwatengenezea watu fursa, ukiwepo miongoni mwa watu ambao wananufaika na mitandao ya kijamii. Lakini kuna wale vijana ambao hawana smartphone, hawana simu janja tuseme, lakini pia kuna wale wengine ambao pia hawana elimu ya mitandao ya kijamii. Sasa unafikiri ni kitu gani kijana aweze kufanya ili aweze kunufaika na hii mitandao ya kijamii kwa kile ambacho anachokifanya? Maana tumeona kwamba vijana wengi wanalia swala la mtaji, lakini kwako tayari tunaona kwamba pasina kuwa na mtaji, mitandao ya kijamii imeweza kukupatia ajira na ambayo unajivunia mpaka leo hii.
Sasa unajua, kwa mfano katika swala la kujiajiri, huwezi tu ukazungumzia smartphone kwamba ndo kitu cha kukukwamisha kwamba usijiajiri. Wala huwezi ukasema kwamba smartphone ndo kitu cha kunifanya nisifanye biashara mtandaoni. Kitu cha kwanza kabisa katika swala zima la ufanyaji wa biashara tunasema uchaguzi sahihi wa bidhaa ama huduma. Wewe unataka kufanya nini? Unataka kuuza bidhaa gani? Unataka kufanya huduma gani kwa ajili ya watu? Si unanielewa? Kama vijana kuna kazi nyingi pia ambazo pia zipo za kujiajiri ambazo hazihusianishi mitandao ya kijamii, lakini bado watu wana uwezo wa kupata nafasi ya kuweza kuzifanya na wakatengeneza vipato vikubwa. Si unanielewa? Mfano ukija kuna kitu rahisi ambacho anasema kazi ya usafi. Kazi ya usafi ni miongoni mwa kazi ambazo watu wengi wamekuwa wakiona ni kazi ya kawaida, lakini kuna watu ambao wamejiajiri katika sekta hiyo. Kwa sababu tu kupitia mdomo mtu anaweza akakwambia kwamba mtu fulani anafanya usafi. Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukakuta wana madirisha labda aluminium ambazo siku hizi zinatumika sana. Kuna sehemu ambazo wamekamilisha ujenzi, wanataka kuingia, wanatafuta watu wa kufanya usafi. Kwa kama vijana wengi waliojikita katika maeneo hayo na wakaendesha biashara zao pia kama kampuni, huwa wanafanikiwa kufanya kazi vizuri sana, kwa sababu kitu kinachokuletea utajiri sio fedha, sio mitaji, sio nini, lakini kitu kinachokuletea utajiri ni akili yako. Wewe unawaza nini? Kwa sababu wanaolalamika kwamba hawana mitaji, hawana biashara, hata ikatokea mtu kampa milioni 5 ama milioni 10, unaweza ukashangaa bado asifanye kitu cha maana.
Elimu hii ya biashara ulionayo, umezungumza zaidi kisomi na wasomi na wale wenye ujanja wa kutumia mitandao ya kijamii. Hebu zungumza na yule ambaye hana ujanja wowote wa kutumia mitandao ya kijamii, mtu ambaye yuko mkoani, yupo kijijini, hakuna mawasiliano kabisa ya kuweza kumfanya yeye aweze kunufaika na hiki ambacho tunakizungumza.
Sawa, kwa mtu ambaye yuko kijijini ama yuko sehemu tofauti ambazo labda hawezi akatumia mitandao ya kijamii ama anasema kwamba sijui kuhusiana na mitandao ya kijamii, kitu cha kwanza kabisa katika mafanikio ya biashara ya mtandaoni ni kuchagua ule mtandao ambao unaona wewe una uwezo wa kuumudu kwa ajili ya kufanyia kazi. Si unanielewa? Kwa sababu kwa kila mtu ambaye aliyenunua smartphone, maana yake isipokuwa ni Instagram, isipokuwa ni Facebook, isipokuwa ni Twitter ama mitandao mingine, lazima katika mitandao yote ya kijamii kuna mtandao mmoja tu ambao utakuwa na uwezo wa kuumudu kwa ajili ya kufanyia kazi.
Tuachane na simu janja, tuachane na mitandao ya kijamii sasa, tuzungumze wewe kama mwalimu wa biashara, afanye nini ili aweze kupiga hatua?
Sawa. Sawa, sasa inategemea na aina ya kazi ambayo mtu anaifanya. Mfano ukija tu katika vijiwe vya bodaboda, bodaboda wengi hawana smartphone. Wengi wao wanatumia simu ndogo. Lakini kuna bodaboda anakuambia mimi sikai nyumbani kwa sababu asilimia kubwa ya kazi zangu ni kazi za simu. Kila muda napigiwa simu, kila muda mtu ananiambia nimpeleke huko, kila muda nafanya hiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba swala sio mitandao ya kijamii kwamba uingie labda uposti ufanye nini, lakini swala ni katika ule mzunguko wa watu ambao unautengeneza. Sio, unanielewa? Kuna mtu mwingine anaweza akambeba mtu sehemu tu akamshusha, lakini mwishoni akamwambia bana, mnaomba namba zako, kama siku nyingine ukisafiri Unaweza ukanipigia. Maana yake ni kwamba unatengenezaje matawi na watu unaokutana nao, unatengenezaje connections, kwa sababu hicho ndio kitu cha muhimu zaidi.
Kwamba kuwa na mawasiliano katika biashara sio kwamba uwe na simu janja au sio mpaka uwe kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukatengeneza tu yale mawasiliano ya kuonana kwa kuonana au kwa kutumia simu hii hii ambayo ni simu ya tochi.
Ya maana yake unaweza ukaanzia pale ulipo. Kitu cha msingi tu ni kwamba unatengenezaje mahusiano na watu unaokutana nao katika kazi yako.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, hewani ni kipindi cha Vijana Klabu. Kama una chochote cha kumuuliza kijana ama cha kutuambia sisi Vijana Klabu Tumaini Television, kuna namba inapita chini ya skrini yako. Tutumie maoni yako nasi tutaweza kuyafanyia kazi chochote kuhusiana na kipindi hiki, au pia una biashara yako au tangazo lako au chochote kile unataka kutangaza kupitia kipindi hiki, tujulishe kupitia namba zinazopita pembeni ya skrini yako. Huyu ni kijana ambaye yeye ni mwalimu wa biashara. Kama ndio kwanza unafungulia kipindi na pengine hujamsikiliza vizuri, usisite, kipindi hiki utakipata kupitia Tumaini. Ukienda pale YouTube tu unaandika Tumaini, scroll pale chini kale kamstari kadogo pale, alafu TV, unatupata moja kwa moja, ama kipindi cha Vijana Klabu kupitia kurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Vijana Klabu, lakini pia kwa kupitia peji yangu ya Instagram pale kwa kuandika Strong Lady 03 utanipata. Bado tunaendelea kuzungumza naye, endelea kusalia pembeni ya runinga yako uweze kupata elimu anayoendelea kuitoa kwa ajili ya kijana ili kuweza kukusaidia wewe kutoka hapo ulipo na kupiga hatua. Lakini si kijana tu, nawe mdau wangu ambaye unafuatilia kipindi hiki, ambaye umekuwa ukiniambia kwamba tunaomba kipindi fulani kirudiwe, tunaomba kitu hiki, nami bila hiana yeyote ile nahakikisha kila ambacho unachotaka nikusogezee nami nakifikisha kwako. Tuendelee sasa na elimu yetu hii ya masuala ya biashara. Tufahamu sasa kama pengine labda mtu ambaye anataka kupata elimu ya biashara au kila anachokifanya pasina kujali yeye yuko kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo umezungumza, na yule ambaye pengine yuko mikoani, na yule ambaye anatumia hana elimu yoyote ile ya mitandao ya kijamii na hana simu janja, afanye kitu gani ili aweze kukupata wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye tu unatumia mitandao ya kijamii?
Sisi huwa tunafanya elimu ya biashara kwa watu wote. Kama mtu una simu, una uwezo wa kupiga, maanake tunaweza tukawasiliana, nikakupa namna gani ambavyo unaweza kujikwamua katika biashara yako tu. Sio elimu tu kwa mtu ambaye ameanzisha biashara, bali hata kwa mtu ambaye pia labda anamtaji ajue kitu cha kufanya, labda mtu ambaye anatamani kuona fursa kwamba afanye kitu gani, biashara ambazo zinahitaji mitaji na biashara ambazo hazihitaji mitaji. Wote kwa pamoja tunaweza tukawasaidia kwa kuelekeza kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakaanzia pale walipo kwa ajili ya kujikwamua na kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Wewe umekuwa ni mtu ambaye hauna ofisi rasmi.
Sawa.
Tufahamu sasa hiki ambacho unachokifanya mbali na mitandao ya kijamii ni kwa namna gani unakifanya hiki kwa ufanisi?
Kitu cha kwanza kabisa katika mfanyabiashara yote anachopaswa kuwa nacho ni uchaguzi sahihi wa bidhaa ama uchaguzi sahihi wa huduma. Lakini kitu cha pili sasa, kulingana na swali lako ambacho unapaswa kukizingatia, tunasema kwamba unafanya biashara na kina nani. Lazima uwe na walengwa ambao unataka kufanya nao biashara. Baada ya kuwa na walengwa, ndipo sasa unapokuja kujua changamoto zao pamoja na namna gani ambavyo unaweza kuzitatua changamoto zao. Sasa kulingana na Tanzania yetu jinsi ilivyo, tuko katika ulimwengu wa teknolojia. Maana yake mtu anaweza kukupigia simu akakwambia labda hata niko mkoa fulani, siwezi nikaja ofisini, lakini tunafanyaje biashara? Maana yake sasa hapo unachukua jukumu la kumfuata kwa ajili ya kwenda kufanya naye biashara. Lakini pia mara nyingi pia tumekuwa tukiandaa makongamano, na kwa watu ambao wanahitaji kujifunza kuhusu biashara huwa tunakaa nao na kuzungumza nao kwa pamoja kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza kujikwamua katika biashara zao.
Ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe usiwe na ofisi rasmi? Na tumeona kwamba uwezo unao kwa sababu umeshaanza miaka 6 yote takriban ulivyosema, tayari mtu ambao umewekeza umeweza kuwa na mtaji wa kufungua ofisi. Kwa nini hukuchagua kuwa na ofisi, umeamua kufanya biashara hii ambayo ni ya kuzunguka hapa na pale?
Sababu kubwa zaidi kama nilivyosema kwamba hakuna kitu cha msingi sana kwenye biashara kama kutengeneza connections. Kwa kitu ninachokifanya kwa wakati huu, maana yake nazidi kukusanya watu wangu, nazidi kukusanya wanafamilia kwamba hata kama siku nikiamua kwamba nimefungua ofisi kutoka sehemu fulani, na uhakika kwamba tayari na wateja wangu ambao hata nikiwaelekeza kwamba njoo sehemu fulani wana uwezo wa kuja.
Lakini mimi kama mwalimu wa biashara pia hatuishii tu katika kumfundisha mtu. Pia kuna baadhi ya vitu tunatakiwa kumuonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana tulichukua kwamba kuzunguka maana yake ni kwamba na uwezo wa kukufuata popote biashara yako ilipo ili tuweze kuitazama kwa pamoja. Kwa siku ambayo tutakaa kwa ajili ya kuzungumza, na uwezo pia wa kusoma hata mwingiliano wa wateja wako. Kwamba leo toka nimekaa hapa masaa mawili matatu wamekuja wateja wangapi. Kwa hiyo pale naweza nikafanya tathmini kwamba huyu kuna kitu ambacho anapaswa kukifanya zaidi. Lakini pia napokutembelea pia na uwezo pia wa kujua eneo ambalo biashara yako ipo.
Sasa hapa ndo naelewa sasa, naamini kwamba hata mtazamaji ameweza kuelewa kivipi tunazungumza mwalimu wa biashara. Kumbe kama mimi naweza nikawa nafanya biashara, biashara yangu imedumaa, haiwezi kupiga hatua, isongi. Nashangaa tu mbona wenzangu wanauza, wanafanya hiki, kumbe inaweza ikawa kwamba kuna kitu ninakosea. Sasa wewe ndo unafanya katika msingi huo.
Ndio.
Aha. Sasa tuangalie sasa hiki ambacho unachokifanya kwako binafsi na ile jamii ambayo inakuzunguka ina faida ipi kwako?
Tuseme kwamba faida kubwa katika biashara sio fedha. Faida kubwa katika biashara ni kuona kwamba lengo lako ama wazo lako ambalo umekuja nalo limefanikiwa kuwafikia walengwa na wanafanikiwa.
Hatuzungumzii sasa biashara, tunazungumzia wewe kama kijana ambaye umeamua kufanya kujiajiri kupitia masuala mazima ya ualimu wa masuala ya biashara.
Sawa.
Sasa hiki ambacho unachokifanya kwako, ni ipi tija yako ya hiki unachokifanya?
Ya mimi mwenyewe binafsi kupitia kazi hii ama kupitia biashara hii ya kuwafundisha watu namna gani ya kuweza kufanya biashara mtandaoni, imefanikiwa kunisogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Licha tu ya kwamba mtu unapata kiwango cha kuweza kuyamudu maisha yako, lakini pia ni kazi ambayo imefanikiwa kunitengenezea familia ya watu wengi ambao nimekuwa nikikutana nao katika kazi na katika sehemu tofauti tofauti, ambao nimefanikiwa kuzungumza nao na ambao wanazidi kuwa msaada hata wa kimawazo katika maisha yangu.
Utofauti wako wewe na wale vijana ambao umehitimu nao vyuo ni upi?
Au tofauti, kila mmoja ana utofauti kulingana na sekta yake. Lakini mimi utofauti wangu na pamoja na vijana wengine labda ambao nimehitimu chuo ni kwamba mimi kitu ninachojiona tofauti ni kwamba nimekuwa nikiishi katika kufanya kitu ambacho mimi nakiamini kwamba hiki kina msaada kwangu. Kwa hiyo mara nyingi vijana hasa wenye umri wa miaka 21 mpaka 30 wamekuwa wasijue kwamba wanatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Lakini mimi utofauti wangu ni kwamba toka nikiwa mdogo, maana hii kazi nilianza nikiwa na miaka 20. Kwa hiyo toka nikiwa mdogo nimetambua kwamba napaswa kusimamia nini. Kwa huo ndio utofauti mkubwa, kwani mimi naishi katika ndoto zangu na wala sijawahi kuona hata ajira zikitoka nikasema naenda kuomba. Sijawahi kusikia kwamba kuna sehemu anaajiri nikasema ngoja nikimbilie. Sijawahi kusikia kuna mtu akizungumza kwamba biashara fulani ina faida unaweza ukaifanya nikasema ngoja nikimbilie. Lakini siku zote nimekuwa nikipambana na hiki kitu ambacho nakifanya kwa ajili ya watu wanaofanya biashara mtandaoni. Kwani hii pia inanitengenezea nafasi ya mimi kukua zaidi, hata siku nikiamua kwamba nakuja kufungua biashara kubwa, maana yake tayari na maarifa ya kuweza kuisogeza biashara yangu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Una kipi cha kuambia wale vijana ambao pengine wamehitimu lakini bado focus yake anataka kuwa mtu fulani katika ofisi fulani? Una kipi cha kuambia kupitia wewe kwa kile ambacho unachokifanya? Tumeona kwamba umehitimu chuo moja kwa moja na kuweza kujiingiza kwenye ajira ambayo sio rasmi, lakini baadaye imekuja kuwa na mafanikio kwako.
Sawa, yani kitu kimoja ambacho nachopenda labda kuambia vijana ambao wanatamani kufanya kitu. Kwanza ningependa kunukuu kauli moja kwamba kama unataka pesa ya uhakika, pesa ambayo itakuja kila mwezi, basi inabidi uajiriwe, kwani hapo utakuwa na uhakika kwamba kama ni 500,000 kila mwezi nitaipokea katika kipindi cha mwaka mzima. Lakini kama unatafuta utajiri, kama unatafuta maisha mazuri kama ya watu ambao unayaona, basi fanya biashara, kwani hii inakupa uwanja mpana wa kuzidi kutengeneza kiwango ambacho kingeweza kukusaidia kuishi yale maisha ambayo uliyatamani.
Wewe unafurahia kile ambacho unachokifanya. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinawapelekea vijana wengi wanashindwa kuwa na furaha na kile ambacho wanachokifanya? Anakifanya tu kwa vile basi maisha ndio yamemlazimu kufanya.
Sababu kubwa ama utofauti mkubwa ni kwamba sisi vijana wengi zaidi tunapambana kwa ajili ya kutafuta pesa za kuendeshea maisha ya kila siku. Lakini hatutafuti pesa ama hatutafuti uwezo wa kuweza kujitengenezea ndoto kwamba tuje kuwa watu fulani kwa siku za mbeleni. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wamekuwa wakisikia kwamba yani mtu yuko tayari kwenda kutafuta kazi yoyote. Lakini ukikaa ukizungumza naye ukimwambia hivyo katika maisha yako unatamani kuwa nani?
Kila mtu kuna sehemu ambako anatamani kuwa, lakini kupambana katika ile nafasi ambayo anatamani kuwa ndicho kitu kinakuwa kigumu kwake. Kwa kitu ambacho ningependa kuasa vijana ni kwamba kama kuna kitu unakisikia ndani yako ambacho unatamani kukifanya kwa ajili ya maisha yako, anza, tafuta pa kuanzia na kisha anzia hapo.
Unafikiri ni kwa kiasi gani, kuulize swali hili la kiuzushi, unafikiri ni kwa kiasi gani unafurahia hiki ambacho unachokifanya baada ya kuhitimu chuo?
Amini kwa kiasi kikubwa sana. Nafurahia sana kitu ambacho ninachokifanya kwa sababu ni kitu ambacho naona kinanipeleka katika kutimiza ndoto zangu.
Tufahamu sasa umeajiri vijana wangapi kupitia kile ambacho unachokifanya?
Sisi tuna timu zaidi ya vijana kama 6 ama 7 ambao tuko pamoja katika ufanyaji wa biashara. Kwa sababu katika biashara ambayo sisi tunaifanya sio tu kumfundisha mtu namna gani ya kufanya biashara. Ila kuna baadhi ya wafanyabiashara pia tunawaandalia mpaka matangazo, lakini pia tunawaandalia mifumo hata ya kusimamia zile akaunti zao kwa ajili ya namna gani ya kuweza kuwasaidia kutimiza ndoto zao katika biashara. Kwa hiyo kuna mtu unakuta kaanzisha biashara yake lakini hajui kwamba namna gani anatakiwa kuipeleka mtandaoni. Kwa hiyo maana yake mtu akiniconsult kwamba anahitaji labda matangazo kwa ajili ya biashara yangu, maana yake tayari wapo vijana ambao inabidi wafanye hiyo kazi.
Ambao vijana hao umewaajiri wewe kupitia kile ambacho umeanzisha wewe.
Nimewaajiri mimi kupitia kampuni yetu ya Free Digital.
Aha, kumbe wewe ni mwalimu wa biashara lakini umeanzisha kampuni yako ambayo umeweka vijana wengine ambao wanafanya kile ambacho cha ziada kwa ajili ya kuongezea kipato.
Sawa, labda nikufafanulia hapo. Mimi kampuni yangu ya Free Digital tu haihusiki na masuala ya madarasa labda ya biashara.
Oho.
Sisi pia tunahusika na huduma mbalimbali, lakini huduma zetu ambazo tunahusika nazo pia ni huduma ambazo moja kwa moja zinaenda katika huduma za mtandaoni. Sisi tunahusika katika kutengeneza tovuti. Hizo tovuti ambazo mnaziona kwa ajili ya watu kuingia, kuposti biashara zao, kuposti simulizi, kuposti vitu tofauti tofauti, na pia kuna watu wanatengeneza pia pesa kupitia kule. Lakini sisi pia tunahusika katika utengenezaji wa mifumo ya data. Na ndio maana hata ukienda hospitalini siku hizi hakuna kutembea tena na madaftari. Unaingia kwa daktari anakwambia nenda maabara. Ukifika maabara anafungua kwenye kompyuta, anachukua vipimo na yeye anakwambia nenda kwa daktari, anatuma majibu kwenda kwa daktari.
Kuna kitu ambacho mimi huwa nikipitia kwenye mitandao ya kijamii nakutana nacho, ambacho unakuta kwamba sasa mtu anashindwa kuelewa kwamba kipi ni sahihi, kipi ni kweli.
Sawa.
Kuna hii kwamba unakuta kwamba matangazo wa vijana kwenye akaunti unasoma nakwambia kwamba tuna boost, tunaongeza viewer, tunaongeza followers kwenye Instagram, Facebook na vitu kama hivyo hapo. Ili kwa upande wako unalifanya, na kama unalifanya ni kwa kiasi gani unakuwa na usalama nalo katika kufanya? Kwa sababu tumeona kwamba kama ambavyo tumezungumza kuna utapeli kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa. Sasa katika swala la ukuzaji wa akaunti za mitandao ya kijamii, hilo ni swala pia ambalo lipo katika mfumo wa ukuzaji wa biashara mtandaoni. Kwa sababu unajua akaunti za mitandao ya kijamii ni akaunti ambazo huwa zinaongozwa kwa sheria na taratibu. Kwa hiyo maana yake unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye una accounts kubwa ya mitandao ya kijamii, lakini kesho ukaamka unakuta akaunti imefutwa kwa sababu kuna sheria ambazo ulizikiuka. Sasa ndio maana katika ukuzaji wa biashara pia mara nyingi sisi tunachokitafuta mtandaoni zaidi ni trust, uaminifu. Mtu atakuaminije? Jana nilikukuta una followers 40,000 lakini leo naamka nakuta una followers 5. Nitaaminije kwamba ile ni akaunti yako? Ikiwa hatujuani, kitu cha msingi cha kufanya ni kwamba sisi tunahusika katika ukuzaji wa hizo akaunti zote za mitandao ya kijamii. Na katika ukuzaji wa akaunti za mitandao ya kijamii kuna mfumo wa kitaalamu ambao huwa tunatumia. Mfumo ambao unamhakikishia mteja kwamba akaunti yake itakuwa salama, kwani ni mfumo ambao hauhusishi utoaji wako wa neno la siri. Kwani asilimia kubwa ya watu ambao wanashambulia akaunti za mitandao ya kijamii wanazishambulia pale mtu unapotoa neno lako la siri. Kwa hiyo kama hakutokuwa na uwezo wa wewe kufanya kazi kupitia neno la siri, maana yake ni kwamba akaunti yako itakuwa salama na kwa 100% utakuwa na uwezo wa kufikia labda pale ambako ulikata tamaa kwamba labda akaunti yangu imeibiwa, sasa nifanyeje? Sababu kuna
Nifahamu sasa hawa vijana ambao umewapa ajira kupitia wewe ni wasomi wenzako au ni kuna wale ambao pia pengine wako katika ile tuseme kwamba hawajasoma, wako tu wameishia pengine kidato cha 4 au darasa la 7? Na kama ndivyo au sivyo, ni ipi nafasi ya kijana ambaye hajasoma kwako?
Kwa ujumla, asilimia kubwa ya vijana ambao mimi nimewaajiri ama vijana ambao mimi nafanya nao kazi ni vijana ambao wapo katika sekta zao. Lakini kwa upande wa pili, kwa vijana labda ambao hawajasoma, unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya elimu ya darasani na elimu ya mtaani. Kama mtu ana elimu ya mtaani na anaweza kufanya kitu kwa njia ya mtaani, maanake pia kuna vitu ambavyo vitawezekana kwa ajili yake. Kwa hiyo kama mtu una wazo, unatamani upate njia, maanake unaweza ukanitafuta kwamba bana, mimi mtaani ni mzuri kwa kitu fulani. Maanake pia naweza nikakupa ushauri, lakini pia kama ni kitu ambacho tutaweza kushirikiana katika namna ya mitaji, pia tunaweza tukashirikiana na tukafanya kazi.
Aha. Mwisho kabisa, hebu zungumza na kijana ambaye anakufuatilia kupitia kipindi hiki ili aweze kupiga hatua kama ambayo umepiga wewe, lakini pia aweze kubadilisha mtazamo wake. Kuna kijana ambaye yuko chuoni sasa hivi na kuna mwingine ambaye sio mwanafunzi, yupo tu. Hebu zungumza na hawa vijana kwa pamoja.
Sawa, mimi kitu kikubwa ambacho ningepaswa kuambia ni kwamba kitu cha msingi zaidi cha kusikiliza ni moyo wako. Hakuna sehemu ambako hauwezi ukapata mafanikio. Kama unaamini katika ajira, basi hakikisha hiyo ajira unaifanya kwa ukubwa. Lakini pia kama unaamini katika kujiajiri, hakikisha unatafuta namna ya kuweza kujiajiri, aidha katika mitandao ya kijamii ama hata mtaani, kwa sababu siku hizi kuna njia nyingi sana za kuweza kupata mitaji. Lakini pia mitaji haiwezi ikapatikana tu kupitia pesa ambayo utakayoipata, kwa sababu kuna mtu anakuambia mimi siwezi kufanya kitu kwa sababu mimi nalipwa 300,000 ama 400,000. Kitu cha msingi kabisa cha kufanya, tunasema nidhamu ya pesa. Hakikisha kila kiwango ambacho unakipata katika maisha yako, hakikisha kuna asilimia kadhaa ambazo unazitunza kwa ajili ya kutimiza malengo yako ama kutimiza kile kitu ambacho unakihitaji. Na hapo katika swala zima la nidhamu ya pesa, kuna kitu ambacho ningependa kukushauri kwamba fedha huwa inagawanywa kwa asilimia. Mfano, unapata mshahara wa shilingi milioni 1, inabidi asilimia 50 ya mshahara wako utumie kwa ajili ya matumizi yale ya lazima, nikiwa na maana ya kwamba wewe lazima ununue chakula, lazima ununue vinywaji, lazima uvae nguo nzuri, lazima ulipe kodi. Hakikisha ile asilimia 50 unaitumia peke yake tu katika yale matumizi ya lazima. Lakini kuna kiwango kingine ambacho tunasema asilimia 30. Hii asilimia 30 tunaitumia kwa ajili ya matumizi ambayo sio ya lazima. Unaweza tu kukaa weekend ukasema labda naenda sehemu kuangalia movie ama naenda kunywa pombe, nafanya nini, lakini hivyo sio vitu vya muhimu sana. Katika hiyo asilimia 30 inabidi, hapo ndipo tunapozungumzia kujinyima. Katika asilimia 30 maana yake inabidi upunguze matumizi yale yasiyo ya lazima katika maisha yako ili kuweza kuitumia ile asilimia 30 kwa ajili ya kufanya baadhi ya vitu. Lakini asilimia mwisho iliyobaki ni asilimia 20, ambako hiyo asilimia 20 tutaitumia kwa ajili ya uwekezaji pamoja na kulipa madeni kama unadaiwa. Sasa sisi tunachokosea ni kwamba nimepata mshahara asilimia 100, wote napeleka kwenye chakula, bili, kodi na kila kitu.
Sasa na yule ambaye asiyepata mshahara atafanyaje sasa?
Si unanielewa?
Ehe.
Kitu cha msingi zaidi ambacho ningependa kukizungumza ni kwamba mtu ambaye hana pesa na mtu mwenye pesa, anayepaswa kuwa na matumizi mazuri ya fedha na utunzaji mzuri wa fedha ni yule mtu ambaye hana pesa. Kwa sababu mfano kama tulivyokaa mimi na wewe, wewe ukawa na milioni 10 na mimi nikawa na 100,000. Mimi nikipoteza 30,000 nitaitafuta sana kuliko wewe mwenye milioni 10 ambaye umepoteza 100,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ambaye una pesa ndogo ndio inabidi uongeze ulinzi mkubwa sana katika matumizi ya fedha yako ili ikusaidie. Sababu mwenzako tajiri sasa hata kama akitunza fedha yake bado zipo nyingi. Ndio maana hata unasikia mtu anakuambia nimefanya biashara nimepoteza milioni 20 lakini bado nafanya. Lakini sisi tumejichanga, umepata milioni 10, milioni ngapi, umefungua biashara ikifa na unarudi kijijini.
Vipi sasa kijana ambaye anataka kukutafuta wewe akupate, pengine labda hata umshike mkono kwa kumsaidia kimawazo kwa kila anachokifanya, atakupata vipi?
Kwa mtu yote ambaye ananihitaji labda kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya darasa, anapatikana kwa namba ya simu ambacho hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kina uwezo wa kumfikia mtu yeyote, ambako namba yangu ya simu ni 0684 01 41 52. Hiyo ndio namba ambayo inapatikana kama utaamua kunipigia, lakini pia kama utaamua kunitafuta kwa njia ya WhatsApp, hiyo pia ndio namba ambayo natumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia Instagram natumia jina la Official Godi. Ndio jina ambalo nalitumia kwa ajili ya kutoa taarifa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ukitaka napatikana pia katika mtandao wa TikTok kwa jina la Afridigital. Lakini pia ukinitafuta Twitter natumia jina la Afridigital. Lakini pia katika mtandao wa YouTube natumia jina la Afridigital. Kote huko utafanikiwa kupata taarifa mbalimbali.
ambazo zinahusu kampuni yetu pamoja na huduma ya biashara mtandaoni.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Tamati ya kipindi cha Vijana Club ndio maandalizi ya kipindi kingine, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kwenda pale YouTube kwa kuandika Tumaini_TV, lakini pia pale Instagram kwa kuandika Vijana Club na kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Stronglady03 na namba ya mawasiliano inayopita chini ya skrini yako. Nyuma ya kamera alikuwa Joseph Peter, la kwangu jina ni Edvis Tarimo. Kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television.